Mwambie mwenzako Mungu atakusaidia. Hata kama wewe unatufuatilia kwa njia ya mtandao wa kijamii, kwa njia ya Facebook, kwa njia ya YouTube, basi amini tu hapo hapo ulipo, Mungu wa mbinguni atakusaidia, ana kitu cha kufanya kwenye maisha yako. Haimaanishi umekutana na vikwazo vya namna gani, lakini siku ya leo Mungu wa mbinguni anaenda kufanya jambo. Na ibada yetu ya leo na kichwa cha somo ambacho nasema ibada ya kufukua visima vyetu. Ibada ya kufukua visima vyetu. Usikubali kuogopa kwa jambo lolote, kama ambavyo Isaka alikutana na upinzani mkali sana, lakini hakukubali kufanya nini? Kuogopa. Hebu sema tena kuogopa. Hebu sema tena kuogopa. Hebu sema tena kuogopa. Tukizungumzia visima, nataka tutafute lugha nyepesi ambayo kila mmoja ataelewa. Lugha moja atakayefanya nini? Waliozaliwa zaliwa hapa mjini kidogo, labda visima wanaweza wasielewe kidogo. Wanaweza kufanya nini? Wasifanye nini? Wasielewe. Nataka nikufundishe ili kila mmoja tuelewe. Ukisema kisima ni kitu gani? Ni nini? Ni kitu gani? Bwana Yesu apewe sana. Hebu wanayefahamu habari wakisikia kisima wanaelewa ni kitu gani? Hebu nyosha mkono juu. Tuna tumepata 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tumepata watu kama 7 wanaelewa maana nini ya kisima. Hebu sema tena kisima.
Kisima.
Hebu sema tena kisima.
Kisima.
Watu kama 8 hivi ndio wanaelewa maana nini?
Kisima.
Ya kisima. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kazi ya kisima sana sana ni nini? Kuchotea nini? Kuchotea nini? Maji. Kwa kuna utofauti wa kisima alafu na shimo. Kuna tofauti? Kuna tofauti?
Ndio.
Wanasema kuna tofauti, nyosha mkono juu. Shusha. Wanasema hamna tofauti, nyosha mkono juu. Kwa hiyo kumbe ni wachache sana ambao ni wachache sana ambao wanasema hamna tofauti. Hamna nini? Wote tutakwenda sawa. Tuko darasani, mwambie wenzako wote leo hapa tutakwenda sawa. Hebu mpigie kwanza Yesu makofi. Alafu mwambie nakupenda. Sema tena kwa nguvu, sema nakupenda. Hebu sema tena nakupenda. Hebu sema tena nakupenda. Sema tena nakupenda. Mpigie Mungu makofi. Tukija kwenye habari ya shimo, habari ya nini? Shimo hatuwezi tukaliita kisima. Hatuwezi tukaita nini? Hatuwezi tukaita kisima. Ipo shimo ni kwa ajili ya choo, kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya nini? Sasa tuweze tukasema ni kisima, tuweze tukasema nini? Liko shimo kwa ajili ya taka, kwa ajili ya nini? Liko shimo lingine ni kwa ajili watu wanachimba, wanafuatilia madini, wanafuatilia nini? Wanafuatilia nini? Sasa tuweze tukasema nini? Kisima. Tuweze tukasema nini? Lile tunaita nini? Ile litabakia ni shimo labda la choo, labda ni shimo la kujifichia wakati kuna vita, wakati kuna nini? Wakati kuna nini? Sasa usije ukajichanganya wakati kuna vita alafu wewe ukasema unaenda kujificha kwenye kisima, utakufa. Utafanya nini? Utafanya nini? Au wapatikane watu karibu wakuweza kufanya nini? Kukuokoa, wakutupie kamba. Sasa inategemeana na nani, urefu wa kina unatofautiana. Unafanya nini? Unatofautiana. Na ni kisima, ni kisima yani ambacho wanachimba ni shimo hilo hilo, ila wanachimba kwa lengo la kutafuta nini? Maji. Kutafuta nini? Maji. Alafu na leo hapa nataka nikwambie kwamba yani huwezi kumtenganisha mwanadamu na maji. Huwezi kufanya nini?
Mtenganisha mwanadamu.
Huwezi kufanya nini?
Mtenganisha mwanadamu.
Yaani ukakosa maji, ukakosa nini?
Maji.
Maji. Yaani ni kwamba ugali utakula. Utafanya nini? Hizo makeup unazojipaka huwezi. Huwezi fanya nini? Huwezi fanya nini?
Huwezi.
Unajipaka nini? Ndio maana kuna wale jamaa ambao walikwama kwenye migodi kule, walikwama kule kwenye migodi kule kwa siku kama 40. Wanasema Kule wanasema nani chakula chao nani kwa sababu kwa kuna maji, na wanasema walikuwa wanakula mende na chura na nini? Na chura, lakini jambo la msingi ilikuwa ni maji. Ilikuwa nini?
Maji.
Ilikuwa nini?
Maji.
Ndio maana hata leo hapa ukakimbizwa pale unasema ukifika pale unakutana na nesi hapo kitandani pale anagonga piga piga hapa kwenye mshipa kidogo, tundikia maji, tundikia nini?
Maji.
Alafu ndo anaanza kutafuta mambo Anaanza kutafuta nini?
mengine. Mambo mengine.
Ehe. Sasa akajitokeza mjanja mmoja akakifukia hicho kisima. Akakifukia nini? Akakifukia nini?
Hicho kisima.
Hata kama uchumi wako ulikuwa juu ukaanza kuporomoka taratibu. Ukaanza kuporomoka nini?
Taratibu.
Ndio maana nasema leo hapa tufukue, tufanye nini?
Tufukue.
Tufanye nini? Tufanye nini? Sasa viko visima vya kimwili alafu viko vya kiroho. Viko vya nini? Viko vya nini? Kwa hiyo unasema mimi kisima changu kinatoa maji lakini cha kiroho hakitoi nini?
Maji.
Hakitoi maji, hakitoi nini? Na wale watu wa zamani walikuwa wanakwenda mwilini, sisi tunakwenda rohoni. Tunakwenda wapi?
Rohoni.
Tunakwenda wapi? Tunakwenda wapi? Hebu sema Bwana Yesu, leo hii ninafukua kisima changu kwa jina la Yesu. Sema lazima maji yatoke. Sema lazima maji yatoke. Sema lazima maji yatoke. Sema nafukua, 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 nafukua kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo unaweza kumkuta mtu anasotea kazi, anasotea nini? Lakini kumbe hicho kisima cha kazi kuna mtu amekifukia, amefanya nini? Uonekane unatembea gizani. Unatembea? Unatembea nini? Una kabiashara, una nini? Unakuwa na nini? Na kabiashara. Lakini mtu katika ulimwengu wa kiroho hicho nani, kama una biashara alafu una wateja, ni una kisima akina maji.
Hakina maji.
Hakina nini?
Maji.
Ni mwanamke imefika umri unatakiwa nani uolewe, unatakiwa kufanya nini?
Uolewe.
Uolewe, lakini hujaolewa, hujafanya nini?
Hujaolewa.
Ni kisima, yani ni kisima, lakini kuna amejitokeza mjanja kule akaziba zile chemichemi, akaziba nini? Akaziba nini? Hebu sema leo anazitibua zinatoka. Sema tena, zinatoka, zinatoka. Sema zinatoka, zinatoka. Sema zinatoka, zinatoka. Ni kwamba umeolewa, umefanya nini? Umeolewa, inatakiwa uzae watoto. Inatakiwa uzae? Uzae nini? Kwa hiyo kule kuolewa ni tayari una kisima, una nini? Lakini kuto kuzaa pale kuna chemichemi zimefanya nini? Zimefanya nini? Zimezibwa. Ndio maana sisi hapa tuko hapa, lakini ya maji tunayekunywa tunafanya nini? Yanatokea nani? Kule Mlima Meru pale ndio yanatokea pale, ndio yanatokea pale, ndio yanafanya nini? Ila kuna japokuwa kuna mengine huko ametoboa toboa visima ametokea. Sasa akajitokeza tu mjanja, akajitokeza nini? Mjanja. Akaenda pale Sanawari pale akafunga pale. Huku chini wote mtabaki wanasema hamna maji, hamna maji, hamna maji, hamna maji. Ina maana mjitokeza mjanja. Kwa hiyo na wewe hapa katika ulimwengu wa kiroho unazo baraka, wewe ni tajiri, wewe umefanikiwa. Lakini akajitokeza mjanja tu kule katika ulimwengu wa kiroho akafunga, akafanya nini? Unakuwa masikini. Unakuwa nini?
Maskini.
Unakuwa nini?
Maskini.
Mpaka na ndoto zinaanza kubadilika. Zinaanza kufanya nini?
Kubadilika.
Zinaanza kufanya nini? Unajua ni hatari sana. Ni hatari sana, yaani kama unataka tu kila siku mara yaani unakutana na fisi, mara sio unapoteza hela, aisee kufanikiwa huko mbali kweli kweli. Uko nini?
Uko mbali sana.
Uko nini?
Mbali.
Uko nini?
Mbali.
Uko mbali. Hebu sema leo hii huyo mjanja aliyefukia kisima changu, sema lazima aachie.
Leo hii huyo mjanja aliyefukia Lazima
Sema leo lazima aachie.
Leo lazima
Sema leo achie, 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 achie. Sema nafukua, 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 nafukua. Sema nafukua, nafukua, nafukua. Sema visima vyangu vinatoa maji kwa jina la Yesu Kristo hai. Jipigie tena makofi kama unanielewa vizuri. Kwa hiyo nadhani hapo kwenye visima tumefafanua, kila mmoja ameelewa vizuri. Ameelewa nini?
Vizuri.
Umejua tofauti ya shimo na tofauti ya nini?
Kisima.
Ya kisima umeshajua nani tofauti eh? Na unaweza ukawa na kisima lakini hakina Hakina nini?
Maji. Maji.
Hakina nini?
Maji.
Hakina maji. Hebu sema tena, unaweza kuwa na kisima
Naweza kuwa na kisima Lakini hakina
lakini hakina nini? Unamkuta mtu amesoma, anakwambia ana degree lakini hana nini?
Hana kazi.
Hana nini?
Kazi.
Ndio maana nilipita mahali fulani nikakutana na bwana mmoja ametoka kukatia ng'ombe, kukatia nani majani ya nani ya ng'ombe, yani ameajiriwa. Anasema yeye ana nani ni mwalimu, amesomea mwalimu, ana vyeti kabisa. Ana nini? Ana vyeti lakini ametafuta kazi. Ametafuta nini?
Kazi.
Ametafuta nini?
Kazi.
Kazi. Kwa hiyo imebidi ameenda kuajiriwa kule Meru, anakata majani ya ng'ombe. Majani ya nini?
Sema yaani bwana usione tu nani mtumishi nimebeba huu mzigo hapa. Na vyeti vyako viko ndani na vyeti nini? Viko nini? Lakini sasa kile kisima kingekuwa na maji, kingekuwa na nini? Angepata hata ubunifu, angepata nini? Kusanya hata watoto angewafundisha hata chekechea. Angeepukana na nini? Angechukua 10,000 ya nani wewe umemaliza. Ya angechukua 10,000 ya Lenava, angechukua nani 10,000 ya yule, angechukua 10,000 ya yule. Angechukua nini? Si anapeleka na yule, anapeleka mtoto chekechea? Si angechukua 10,000. Lakini kile kisima zile chemchemi zinafanya nini? Yeye anabaki anasema nani hamna ajira, hamna nini? Hamna nini? Hamna nini?
Ajira.
Mwambie wenzako ogopa sana ukawa na kisima lakini kikawa kina nini?
Maji.
Unaweza ukawa na duka lakini huna wateja, una nini?
Huna wateja.
Una nini? Ila wenzako wanauza, wanafanya nini?
Wanauza.
Wana kisima alafu kina chemchemi cha nini?
Maji.
Ya maji. Hebu sema leo hii Bwana, ninaomba hicho kisima changu kama kimefukiwa leo nakifukua, kama kipo alafu mtu amefunga zile chemchemi, sema leo zinazibuka kwa damu ya Yesu Kristo hai.
Leo hii Bwana, ninaomba hicho kisima changu kama kimefukiwa leo nakifukua, kama kipo Kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai.
Maana wakati Mungu anaiangamiza hii dunia kwa maji, kwa nini?
Kwa maji.
Anasema Mungu akafungua nani chemchemi zote za kwenye ardhi. Na kwa nini?
Chemichemi zote za
Na kwa nini? Ehe, akang'oa koki hapa chini, akang'oa koki, akang'oa, akaondoka nazo. Alafu akafungua na koki ya mbinguni. Akafungua nini? Akafungua nini? Kwa hiyo iko koki ya baraka, ziko chemichemi za baraka, ziko nini? Ndio maana Yesu anaitwa ni chemichemi ya maji ya uzima. Ya maji Ya maji ya nini?
Ya uzima.
Lakini mtu akijitokeza mjanja akifunga pale, uzima kwako hamna. Ila Yesu anabaki kuwa ni uzima. Ila uzima kwako nini? Wala sio kusema. Kuna utaalamu, kuna nini? Kuna nini?
Wataalamu.
Kuna nini? Kuna utaalamu. Hebu sema tena, Yesu ni chemichemi ya maji ya uzima.
Yesu chemichemi ya maji Ya uzima.
Rudia tena.
Yesu ni chemichemi ya maji ya uzima.
Rudia tena.
Yesu ni chemichemi ya maji ya uzima.
Rudia tena.
Yesu ni chemichemi ya maji ya uzima.
Ehe. Kwa hiyo Yesu anakuwa ni chemichemi ya maji ya uzima, lakini ndani ya mtu hamna nini?
Maji.
Bwana Yesu sana. Sema mimi nakataa.
Mimi nakataa.
Jisemee mwenyewe, sema mimi hapa nakataa.
Mimi hapa nakataa.
Kama Yesu ni chemichemi ya maji ya uzima, sema lazima yabubujike ndani yangu. Sema tena, lazima yabubujike ndani yangu. Sema leo lazima yabubujike ndani yangu. Kwa hiyo wewe hapo kuwa na hela, ehe, ni haki yako. Hebu piga watu wawili kama wawili wamejitambua. Hebu rudia tena. Hebu sema mimi hapa kuwa na hela ni haki yangu.
Mimi hapa kuwa na hela Ni haki yangu.
Kutokuwa na hela sio haki yangu.
Kutokuwa na hela Sio haki yangu.
Rudia tena.
Mimi hapa kuwa na hela ni haki yangu. Kutokuwa na hela sio haki yangu.
Maana unaye Yesu ambaye ni chemichemi ya maji, unaye Yesu ambaye ni baraka, ambaye nini?
Baraka.
Ambaye nini?
Baraka.
Alafu anasema mtu akimpenda alafu akalishika neno lake, yeye na Baba wanakuja wanafanya makao ndani ya huyo mtu. Ndani ya nini? Ndani ya nini? Ndani ya nini? Ehe, anasema kwamba wanakuja wanafanya nini? Makao. Kwa sasa hebu tujiulize, ndani ya huyo mtu Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu wamefanya makao. Maisha yake yanakuwaje? Alafu na malaika wa Bwana wako pamoja naye, wamemzingira, nani wamemzingira. Huyo hata akilala, hata akifanya nini? Hata akifanya nini? Akilala anaona vitu vizuri vizuri. Anaona nini?
Vitu vizuri vizuri.
Anaona nini? Sio umelala tunaona mtu amekuja amekukalia tumboni. Amekalia nini? Aisee, kuna hatari hata chakula ukashindwa kula. Ukashindwa kufanya nini? Amka asubuhi tumbo linauma. Kama tumbo linauma ugali unawekaje? Unawekaje? Umelala alafu unaona mtu amekukalia kichwa, amekukalia nini? Amekukalia nini? Ukiamka hapo kichwa kinauma tu, huwezi kufikiria mambo ya maana. Ila akijitokeza mbembea akakueleza kitu vya kijinga, yaani unacheka kweli kweli, yaani unafurahi hata kichwa kinapona, hata kichwa kinafanya nini? Lakini akakuletea habari ya maendeleo, kichwa kinaanza ding ding, kinaanza kugonga, kinaanza kufanya nini? Hebu sema Bwana Yesu, sema leo hii.
Leo hii.
Hebu sema tena leo hii.
Leo hii.
Haya maisha ya namna hiyo mimi siyataki, mimi siyataki.
Haya maisha
Rudia tena.
Bwana Yesu, maisha namna hiyo mimi siyataki, mimi siyataki, mimi siyataki.
Rudia tena.
Bwana Yesu, maisha ya namna hiyo siyataki, mimi siyataki, mimi siyataki kwa jina la Yesu.
Biblia inakwambia kwamba weka tumaini lako kwa Mungu. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Weka tumaini lako kwa nani? Kuna msaada. Hebu sema tena kwa Mungu. Hebu sema tena kwa Mungu. Huwezi kufilisika, huwezi kufanya nini? Hebu sema tena kufilisika. Hebu sema tena kufilisika. Hebu sema tena kufilisika. Wako watu wameweka labda tumaini kwa mume, kwa nini? Wengine wameweka tumaini kwa mke, kwa nini? Usiweke tumaini kwa mke. Usiweke tumaini kwa watoto. Weka tumaini kwa
Kwa Mungu.
Usiweke weka Kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Sijasema, unajua kuna tofauti kumpenda, kufanya nini na kuweka tumaini. Ni vitu tofauti. Kwa hiyo usije kuvichanganya pamoja. Ukatoka hapa ukaenda kule, ulikuwa unamwambia maneno mazuri, mwambie tena ukasema amesema haya maneno mazuri tu, tunamwambia Mungu tu. Sijasema hivyo. Sema nini? Sijafanya nini? Sijasema, naomba unielewe vizuri. Unielewe nini?
Vizuri.
Weka tumaini lako wapi?
Kwa Mungu.
Ndio maana amesema amelaniwa amtumainie nani?
Mwanadamu.
Hajasema amelaniwa mtu anayempenda mke wake au anayempenda mume wake, hajasema hivi, hajasema hivi, au anapenda watoto. Hajafanya ni kwa pale wewe nani kama na yale majina yale kamuite. Ila weka tumaini wapi?
Kwa Mungu.
Weka tumaini lako Kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Alafu na mnajua wanawake yani kununa mpendezeni, mfanye nini? Mfanye nini? Hebu ambie kutabasamu kidogo. Mwambie sasa unaona sasa unavyopendeza. Sema kuanzia leo nakutenganisha na hizo mandita mandita ya kishetani. Sema nakataa kwa jina Yesu, kemea. Sema nakataa kuzeeka kabla ya wakati wangu. Ukimkuta mwanamke analialia kila siku atazeeka haraka, anazeeka nini? Anazeeka nini? Kwa hiyo jitahidi kutafuta furaha, kutafuta nini? Na hiyo furaha unaipataje? Weka tumaini lako kwa Mungu, utakuwa na furaha kwa jina la Yesu Kristo. Sema tunastawi kwa jina la Yesu Kristo. Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema tunapiga hatua kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Kwenye msiba unalia, unani maisha unalia, unatembea barabarani unalia, kwenye aisi unalia. Sasa wewe nani wewe kwa nini usizeeke? Utazeeka haraka, utazeeka haraka, utazeeka nini? Lakini weka tumaini lako kwa Mungu. Weka tumaini lako kwa nani? Ukiweka tumaini lako kwa Mungu, nataka nikwambie kwamba hutazeeka leo wala kesho kwa jina la Yesu Kristo. Mimi nataka nikwambie kwamba kama Musa vile asingeweka tumaini lake kwa Mungu jinsi watu walivyokuwa wanamsumbua, nataka nikwambie angezeeka haraka kweli kweli, lakini tunaambiwa kwamba hata nguvu zake hazikupungua kwa sababu aliweka tumaini lake kwa Mungu. Alimwangalia Mungu. Nawe muangalie Mungu, utaanza kuona faida ya kumwangalia Mungu na ya kumtegemea Mungu. Sema zangu zitaendelea mbele kwa jina la Yesu Kristo.
Amina. Endelea mbele kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu sana. Sema nafukua kisima.
Nafukua kisima.
Sema nafukua kisima.
Nafukua kisima.
Tutaenda kwanza ni kile kitabu cha Mwanzo. Mwanzo kabisa ndo tunaenda kuanzia kitabu cha Mwanzo na ile sura ya 26, na ile sura ya 26. Mimi nitaanzia mstari wa 12 ndo tutaanzia pale. Lakini kusoma tutaanzia mstari wa 15 ndo tutaanzia pale. Bwana Yesu apewe sana. Nataka tukamwangalie mtu mmoja alikuwa anaitwa Isaka. Hebu sema tena Isaka. Na huyu Isaka ni mtoto wa Ibrahim. Na huyu Ibrahimu alimpata huyu Isaka akiwa na miaka 100, mtoto wa uzeeni, mtoto wa nini? Mtoto wa nini? Ila alikuwa ni mtoto wa ahadi. Mtoto wa nini? Mtoto wa nini? Mtoto wa ahadi. Kwa hiyo usije ukategemea kwa sababu wewe ni mtoto wa ahadi wa Mungu, usifike kwamba shetani hawezi kukuchezea. Anaweza kukuchezea, ila usikubali kukata nini? Tamaa. Fukua visima vyako paka mbele, paka kieleweke kwa jina la Yesu Kristo. Sema nafukua, nafukua. Sema tena nafukua, nafukua. Sema tena nafukua. Hebu walio hai waseme nafukua visima vyangu leo. Walio ambao wanawahi kabisa kabisa, hebu waseme tena nafukua visima vyangu. Mpe Mungu makofi, sema vinatoa maji. Sema siishi tu kufukua, sema vitatoa maji kwa jina la Yesu Kristo hai. Bwana Yesu sana. Kwa hiyo mtoto wa ahadi ambaye ni Isaka, tunaona aliachiwa urithi na baba yake, lakini kwa bahati mbaya vile vitu vikaisha. Vikafanya akajikuta ana njaa, ana nini? Ni mtoto wa ahadi, mtoto ambaye Mungu ameahidi mambo makubwa, lakini akajikuta ana njaa. Wakati anafikiria namna ya kuondoka, akawa anataka ashuke Misri, lakini Mungu akamtokea akasema, usishuke Misri, nenda nchi tu hapa jirani kwa Wafilisti hapa, nenda. Basi Isaka akaenda na mke wake pale. Amekwenda kule, Wamekwenda tu yeye na mke pale, ndio wamefanya nini? Wamekwenda kule. Yaani hawakwenda na chochote, hawakwenda na nini? Yaani ndio faida ya mtoto wa Mungu. Ndio faida nini?
Mtoto wa Mungu.
Ndio faida nini?
Mtoto wa Mungu.
Ya mtoto wa Mungu. Yaani ukitoka hapa kwenda pale Dar es Salaam uhitaji kubeba vitanda. Yaani ukibeba vitanda ni akili zako tu zina shida. Ni akili zako nini? Ni akili zako nini? Yaani unatoka wewe na Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, vitanda unavikuta pale pale Dar es Salaam, nyumba unaikuta pale pale, vitu vingine vyote unavikuta pale pale, unavikuta nini? Wewe umeenda na vitu, ulienda na kitanda? Ukwenda nacho. Lakini pasa unalala chini. Ulala chini? Ameenda Dar es Salaam akwenda na kitanda, akwenda na nini?
Na kitanda.
Akwenda na nini? Akwenda na nini?
Na kitanda.
Alikwenda na nani?
Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Alafu na akili.
Na akili yake.
Nini? Ni kibibilia ndivyo ilivyo, ndivyo nini?
Ilivyo.
Ndivyo nini?
Ilivyo.
Lakini ukimkuta mtu ambaye hana Mungu, hana nini?
Hana Mungu.
Hana nini? Anaama hapo mpaka na uchafu anabeba, anasema anafikiri ni vitu, lakini anafika kunasema kumbe ni uchafu tu. Fungasha vyote, fungasha vyote. Bwana Yesu sana.
Amina.
Bwana Yesu sana.
Amen.
Kwa hiyo mtu anahama mali anabeba vitu sio vingi, anabeba vyote. Anakodi na gari, anakodi na maana hana uwezo kwamba anaweza akavipata vingine.
Na gari.
Akavipata nini?
Vingine.
Yaani mpaka na sabuni, mpaka na jiko la mkaa. Yaani majirani wanachoachiwa, wale majirani pale wanachoachiwa ni wale makaratasi makaratasi tu wanacho. Hey, jamani, kwani una Mungu? Bwana Yesu sana. Lakini Isaka amekwenda yeye na mke wake tu. Na nani? Na nani?
Na mke wake tu.
Na nani? Amekwenda tu, amekwenda pale. Alipofika pale kwenye ile nchi, Isaka ana njaa, ana shida, akaanza pale kuishi pale kwenye ile nchi ya Wafilisti. Alipoishi pale, kwa sababu Isaka alikuwa na Mungu, Biblia inatuambia kwamba Isaka akapanda kipimo kimoja, akavuna vipimo 100. Alipovuna vile vipimo 100, ndipo shida ilipoanza. Ndipo shida ilipofanya. Shida ilipofanya nini? Shida ndio ilipoanza. Sasa kwanza kujiuliza, huyu jamaa amekuja tu na mke wake, alafu hapa tayari amevuna vipimo 100, tayari ana ng'ombe wameongezeka, tayari ana kondoo zimeongezeka. Wale watu wakaweka kikao.
Kikao.
Wakaweka nini?
Kikao.
Wakaweka nini?
Kikao.
Wakaanza mjadala. Ndio pale pale unakuta kwamba Isaka akawa mtu mkuu, alafu na Wafilisti wote wakamtumikia, akawa na wafanyakazi tena. Yaani pale pale tena akawaajiri. Yaani wewe kama unaogopa wewe ni shauri yako tu, lakini nataka nikwambie kwamba kwa sababu sisi tuna Mungu Baba, tuna Mwana, tuna Roho Mtakatifu, ni rahisi sana kuanzisha wewe kiwanda, ni rahisi sana kufungua supermarket, ni rahisi sana kuwa mfanyabiashara mkubwa. Hebu sema ni rahisi kwa jina la Yesu.
Ni rahisi kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Bwana Yesu sana.
Amina.
Hakuwa nchi ya kwake, alikuwa nchi ya ugeni. Kama wewe ambavyo umetoka kule kwenu, uko hapa Arusha. Uko wapi? Uko wapi? Uko wapi? Ukiwa mjinga tu ndio mpaka mfanyakazi ukatoe kwenu, lakini mtu mwenye akili anachukua hapa hapa. Unachukua nini? Unachukua nini? Unachukua hapa hapa. Unasema Mwarusha hajui kulea mtoto, unamfundisha. Unajua una sababu na nini?
Sababu.
Unakuwa nini? Unakuwa na sababu. Pale Isaka pale pale akachukua. Akafanya nini? Akachukua pale pale. Ndipo wakamwambia Bwana, wewe hautakaa pamoja na sisi, wakamfukuza. Lakini kabla wakati wanaanza hizo zoezi la kumfukuza, wengine wakakimbia, wakaenda wakafukia visima vile ambavyo walikuwa wamechimba, wakasema tumkomeshe kabisa, ili akirudi kule yeye na wanyama wake pale na nini, akose maji, vile vitu vyote vife, arudi chini haraka haraka. Arudi chini. Arudi nini? Kwa hiyo wewe huna mpango, lakini maadui wana mpango. Wewe hauna mikakati, lakini maadui wana mikakati. Hebu sema Bwana Yesu, yoyote yule anayenitangulia mbele anaweka mkakati wa kuziba vile visima vya maji yangu, sema anafyekwa kwa jina la Yesu. Sema anafyekwa kwa jina la Yesu. Sema anafyekwa kwa jina la Yesu. Kwa hiyo Mungu atakuandalia mume mzuri, atakuandalia mke mzuri, lakini wajanja watawahi mbele, Wanafukia, wanafanya nini?
Wanafukia.
Wanafanya nini?
Wanafukia.
Sikiliza utakachokutana nacho. Utakachofanya nini?
Kutana nacho.
Ndio shangaa mtu watu wanasherehekea tu harusi sio muda mrefu, utumbo huko nje. Amesikia amemchoma kisu, amemchoma nini? Amemchoma nini? Sasa wewe tuanze kujiuliza wote kwamba Mungu kweli nani akupe kisima kitakachoenda kukuua? Hebu mgeukie mwenzako, akupe kisima kitakachoenda kukuua. Kama nimesikia ukanda fulani wa nani wa pwani pwani hapa matukio watu nani ya ukatili yamekisiri, yamefanya nini? Kwa wanandoa, kwa nani? Yamefanya nini? Yamefanya nini? Yamekisiri. Kwa hiyo ina maana kinachotokea tu pale, ina maana shetani anakutengenezea mazingira ya mateso, sio mazingira ya nini? Ya raha. Kwa hiyo ina maana Isaka alipofanikiwa namna ile, nguvu ya wivu ikanyanyuka, ikafanya nini? Wakawa wanatafuta namna ya kumdidimiza chini ya haraka. Ndio maana wakamfukuza. Na walipomfukuza, walipoenda kule, walipoona amevifukua, maji yametoka, wakaanza kugombania tena vile visima. Kwa hiyo lengo lao kubwa walikuwa wanataka wamshushe Isaka chini, lakini haikuwezekana. Sema hata na mimi hawezi kunishusha chini kwa jina la Yesu.
Hata na mimi hawezi kunishusha chini kwa jina la Yesu.
Kwa hiyo kumbe vita yetu sisi na hao maadui zetu ni kutaka kutuporomosha ili tusi tuwe watumwa. Sema nakataa utumwa mimi leo kwa jina la Yesu Kristo.
Nakataa utumwa mimi leo kwa jina la Yesu Kristo aliye.
Rudia tena.
Nakataa utumwa mimi kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Mtu yeyote anayekuwa na furaha na maamuzi mazuri, ana maamuzi? Ana maamuzi nini? Mtu yeyote ambaye life yake imekaa vizuri ana mipango mizuri, ana mipango nini? Lakini kikaa vibaya, nataka nikwambie kwamba maamuzi ya asilimia kubwa wakati mwingine yanakuwa sio mazuri. Nasema tena sio mazuri. Sio nini? Maana kuna vitu vitano vimekujia mtu mmoja alafu unatakiwa uvitafutie nini? Majibu. Nasema tena majibu.
Majibu.
Ukimwambia mke aelewi, ukimwambia mume aelewi. Afanya nini? Afanya nini? Nani? Aelewi. Kwa hiyo pale unakuta ni amesema kwamba atakupa msaidizi, atakupa nini?
Msaidizi.
Atakupa nini?
Msaidizi.
Msaidizi ajitambui na wakusaidia naye ajitambui. Wanazungumza. Kinachofanyika ni kitu gani? Yaani kuna mtu anatakiwa akusaidie, yaani umebeba kitu, umebeba nini?
Kitu.
Afanye nini?
Akusaidie.
Akusaidie. Sasa na wewe unatakiwa ubebe kitu usaidie, hujabeba kitu alafu unataka usaidiwe. Unasaidiwe Yesu. Eti tena unasaidiwe. Kwa sababu hamna kitu cha kufanya. Pigeni makofi. Sema leo tunajitambua kwa jina la Yesu Kristo.
Leo tunajitambua kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Sema lakini lazima kisima kitoe maji.
Lakini lazima kisima changu kitoe maji.
Rudia tena, sema lazima kisima kitoe maji.
Lazima kisima kitoe maji.
Sasa tujiulize wote kwamba kwa nini wakafukia visima vile alivyokuwa wamevichimba yeye na baba yake, ila wasivifukie hapo nyuma, walivifukia wakati huyu bwana amebarikiwa na mifugo yake imeongezeka. Kwa nini walikuwa wanavifukia? Alafu wamefukia ndio wanamfukuza na waambia, bana wewe utakaa pamoja na sisi, maana una nguvu kuliko sisi, toka. Na Biblia imetumia kabisa toka katika nchi yetu, sio kwamba nenda, toka. Yaani hiyo lugha ikitumika hata kama kwenye ndoa ujue utakiwi.
Ndio.
Bwana Yesu sana. Ujue ufanye nini?
Utakiwi.
Ujue ufanye nini?
Utakiwi.
Utakiwi, labda tuna huo moyo wako mgumu, na huo moyo wako nini?
Uwe mgumu.
Na huo moyo wako nini? Unasema atoki mtu hapa. Atoki nini?
Mtu hapa.
Na wewe utatoka, sema atoki mtu hapa. Atoki nini?
Mtu hapa.
Kesho na kesho kutwa watu wanakuja kuchukua mtu amekufa. Nani? Kwa sababu ya ukaidi, kwa sababu ya ukaidi. Lakini Isaka yeye alipoambiwa toka, katoka. Akafanya nini? Akafanya nini? Hebu tusome mstari wa 13. Hebu tusome mstari wa 13.
Na mtu huyo akawa mkuu, akazidi kustawi hata akawa mkuu sana.
Akazidi kustawi akawa mtu mkuu sana.
Akawa na mali ya kondoo, na mali ya ng'ombe, na watumwa wengi, Hao Wafilisti wakamuhusudu.
Akawa na mali ya kondoo na mali ya ng'ombe na watumwa wengi. Hao Wafilisti wakamuhusudu.
Na vile visima vyote walivyochimba watumwa wa baba yake siku ya Ibrahim, Babaye, Wafilisti walikuwa wamevifukia, wakavijaza vifusi.
Wafilisti walikuwa wamevifukia, wamevijaza vifusi.
Abimeleki akamwambia Isaka,
Abimeleki akamwambia Isaka, utoke kwetu,
utoke kwetu, maana wewe una nguvu sana kuliko sisi.
maana wewe una nguvu sana kuliko sisi.
Basi Isaka akatoka huko.
Isaka akatoka kutosha tu hapo. Kwa hiyo huyu jamaa anamwambia mwenzake wakati wameshafikia visima. Kwa anaendelea kumsikiliza sema kule, ngoja tutamkomesha, maana akifika kule hamna kitu fulani. Yaani maana wanakokusukumia ina maana tayari umeshatengeneza mazingira magumu. Na Biblia yenyewe imetumia kwamba wakwambia toka. Amen. Hebu sema mwenzako, sema Isaka akaambiwa toka. Naye ukaambiwa kazini pale, sema bwana utoke kwenye hii kazi, using'ang'ane. Usifanye nini? Usifanye nini? Usifanye nini? Wewe unasema tunaendelea kuendelea tu, unaendelea kung'ang'ana pale pale, mwambie Mungu nielekee wapi? Nielekee nini?
Wapi?
Nielekee nini?
Wapi?
Nielekee nini? Wapi? Yaani kuna vitu vingine sio vya kung'ang'ana, sio vya kufanya nini? Sio vya kufanya nini? Sio vya kung'ang'ana, kwa sababu jamaa mali imeongezeka, mifugo imeongezeka, akawa mtu mkuu mpaka nani Abimeleki akaona hapa kuna hatari, watu wakamfanya huyu jamaa kuwa mfalme hapa. Hiki kinachoelekea hapa ni bora tumwambie nini, toka. Na ili asiendelee kustawi kule, tufukie na vile visima. Wakaenda kule wakavifukia vile visima. Na huyu bwana alipofika kule, jambo la kwanza liloanza ni kufukua visima. Ni kufukua nini?
Visima.
Ni kufukua nini? Ni kufukua visima. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba kwa sababu sisi tuna Mungu, watakwambia toka, wataona wamekufukuzia jangwani, lakini pale pale kwenye ile jangwa maji yatatoka kwa jina la Yesu Kristo hai. Sema yatatoka, yatatoka. Lakini usiwe mvivu kuvichimba. Usiwe mvivu nini? Hebu sema leo hii ninafukua visima vyangu vyote kwa jina la Yesu. Sema nafukua, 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 nafukua. Sema vinatoa maji kwa jina la Yesu Kristo hai.
Maji kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Hao jamaa wakaweka wapelelezi, wakaweka nini?
Pelelezi.
Kwamba fika kule wanaona ng'ombe anazidi kustawi. Wakaenda kuchukua, wakasema amefukua bwana. Amefanya nini?
Amefukua.
Hawakuishia hapa, wakaenda wakagombania kile kisima. Visima walivyovifukia wanaenda wanagombania. Kwa hiyo ziko baraka Mungu ambazo amekupa, lakini wako watu wanafanya nini? Wanagombania. Wanagombania, hawataki wewe uzimiliki, ila wanataka tu wao ndio wafanye nini? Wazimiliki. Kwa sababu kama wangekuwa na nia nzuri, basi vile visima wasingevifukia. Lakini wamefukia, baada umepata tu maji tayari wenyewe wanaanza kugombania. Wako watu waliokuwa wanataka kwamba usiolewe, lakini unapoolewa tu tayari kuna vita nyingine ambayo inafanya nini? Inaingia. Inafanya nini? Ndoa inakuwa ndoani, unakuwa nini? Hebu sema leo nafukua kisima cha maji kwa jina la Yesu, na kila aliyogombania sema ninamfyeka fyeka kwa jina la Yesu. Sema namfyeka kwa jina la Yesu. Sema tena nakatakata kwa jina la Yesu Kristo hai. Sema nakatakata kwa jina la Yesu Kristo hai. Isaka alitoka au hakutoka? Na kule alienda nani, alifanikiwa au hakufanikiwa? Sema na mimi nafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo hai. Alafu jipigie mwenyewe makofi, sema nafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo hai. Sema tena nafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo hai. Sema napiga hatua mpya kwa jina la Yesu Kristo hai.
Hatua mpya kwa jina la Yesu Kristo.
Sema hakuna atakayeweza kunichelewesha kwa jina la Yesu Kristo hai.
Kunichelewesha kwa jina la Yesu.
Twende mstari wa 18.
Isaka akarudi akavichimbua vile visima vya maji
Asema Isaka akarudi akavichimbua vile visima vya maji
walivyochimba siku za Ibrahim babaye,
walivyochimba siku ya Ibrahim babaye.
maana wale Wafilisti walikuwa wamevifukia baada ya kufa kwake Ibrahim.
Maana wale Wafilisti walikuwa wamevifukia. Hebu sema tena, wamevifukia. Sema kila aliyofukia kisima changu cha kazi, cha baraka, cha kiwanja, cha huduma, cha utumishi, nafukua kwa jina la Yesu. Sema nafukua kwa jina la Yesu. Sema nafukua kwa jina la Yesu. Sema nafukua, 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 nafukua. Sema nakifukua kwa jina la Yesu Kristo hai. Bwana Yesu sana. Sema akavifukua vile visima. Sema vinatoa maji. Sema vinatoa maji. Tuendelee.
Naye akaviita majina kufuata majina alivyoviita babaye.
Naye akaviita majina alivyokuwa ameviita baba yake.
Watumwa wa Isaka wakachimba katika lile bonde.
Watumwa wa Isaka wakachimba katika lile bonde,
wakapata kisima cha maji yanayobubujika.
Wakapata kisima kingine cha maji yanayobubujika.
Wachungaji wa Gerari wakagombana na wachungaji wa Isaka wakisema,
Wachungaji wa Gerari wakagombana wakisema,
maji haya ni yetu.
Maji haya ni ya kwetu.
Ndipo wakaita jina la kile kisima Eseki.
Bwana Yesu sana. Yaani umechimba kisima wewe, sema tena nimechimba kisima mimi. Alafu mtu mwingine anagombania, alafu anasema ni cha kwake. Sasa haya mambo mpaka leo yanatendeka katika ulimwengu wa kiroho. Yanatendeka nini? Yanatendeka nini? Wateja ni wa kwako, lakini mtu anagombania anasema ni wa kwake. Anasema nini? Na ukiwa mbishi mbishi anakuloga, anafanya nini? Anafanya nini? Unaanza tu kutoka na machozi. Nani atakula chakula chako unatoka tu na machozi? Hebu sema Bwana Yesu, kuanzia leo aliyonifanyia mchezo wa namna hiyo, sema namfyeka fyeka. Sema tena namfyeka fyeka. Sema niachie. Sema achia. Sema vita vyangu si vya damu na nyama. Sema nafanya vita katika ulimwengu wa kiroho. Sema nafukua visima vya baraka. Kila anayegombania hao wateja wangu, hiyo nafasi. Sema napiga, sema nasambaratisha, sema hiyo nguvu, waka moto kwa jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu Kristo aliye hai.
Sema tena waka moto kwa jina la Yesu Kristo. Sema waka moto kwa jina la Yesu Kristo. Ndio maana leo unakuta mtu anaweza akakutengenezea hata akakuzushia akasema wewe ni mchawi ili tu watu wakuchukie, watu wafanye nini? Watu wafanye nini? Nani wakuchukia. Yaani hana ushahidi ila anakuita wewe nini? Mchawi. Na anakuchafua, anafanya nini? Sasa watu wanaposikia hivyo kwamba jamani yule mama kumbe nani yuko hivi, yuko hivi, unakuta unaanza kupoteza nini? Unaanza kupoteza nani wateja. Lakini hiyo ni vita ungeshughulikia, yani ungekuwa unapigana vita vizuri rohoni, haya mambo yasingetokea. Haya mambo yasingefanya nini? Hata kama yakitokea yanakuwa hayana power, hayana nini?
Hayana nguvu.
Bwana Yesu sana. Kwa sababu gani? Umeshughulika na wapi? Umeshughulika na rohoni. Vita vyetu sisi sio vya damu na nyama. Ukimkuta mtu ameokoka, alafu unamkuta anamgombana na watu mwilini, huyo hajui maana ya wokovu. Hajui maana nini? Hajui maana nini?
Wokovu.
Ni ya wokovu. Lakini sisi vita vyetu ni vya nini? Vya sio vya damu na nyama, bali ni vya nini? Ni vya kiroho. Hebu sema tena, ni vya kiroho.
Ni vya kiroho.
Kwa hiyo mambo yote yanayotokea kwa mwanadamu yanaanzia rohoni. Kuolewa kunaanzia rohoni, kufa kunaanzia rohoni, kuumwa kunaanzia rohoni, kuwa maskini kunaanzia rohoni, kuwa tajiri kunaanzia rohoni. Yaani mambo yote yanaanzia wapi? Katika ulimwengu wa nini? Ndio maana hata neno mkasema vita vyetu sio vya damu na nyama, bali ni dhidi ya wafalme na majeshi na wafalme katika ulimwengu wa kiroho. Anasema kabisa kwamba atukuze Mungu Baba afanyaye mambo makubwa kuliko tuyawazayo na tuyaombayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi wapi? Sasa ni nguvu ya kunani ya kwanza kugombana. Hebu sema leo, Bwana Yesu, namiliki visima vyangu rohoni.
Leo Bwana Yesu, Namiliki visima vyangu rohoni.
Rudia tena.
Leo Bwana Yesu, namiliki visima vyangu rohoni.
Rudia tena.
Leo Bwana Yesu, namiliki visima vyangu rohoni.
Rudia tena.
Leo Bwana Yesu, namiliki visima vyangu rohoni.
Rudia tena.
Leo Bwana Yesu, namiliki visima vyangu.
Rudia tena.
Leo Bwana Yesu, namiliki visima vyangu.
Rudia tena.
Leo Bwana Yesu, namiliki visima vyangu rohoni.
Rudia tena.
Leo Bwana Yesu, namiliki visima vyangu rohoni.
Pigie Mungu wako makofi, sema namiliki, namiliki kwa jina la Yesu Kristo.
Namiliki kwa jina la Yesu.
Sema namiliki, namiliki kwa jina la Yesu Kristo.
Namiliki kwa jina la
Sema namiliki, namiliki kwa jina la Yesu Kristo.
Namiliki kwa jina la Yesu.
Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema tena vitu vyetu, hata watoto, hata mke unamiliki katika ulimwengu wa kiroho.
Hata watoto, katika ulimwengu wa roho.
Hebu sema tena. Unamiliki katika ulimwengu wa kiroho, usipomiliki utanyang'anywa. Utafanya nini? Utafanya nini?
Nanyang'anywa.
Ninyi wanawake ni rahisi kidogo, lakini wanaume kuenda eti kuanza kuongea kwamba eti sisi nimenyang'anywa mke, kidogo ni sio wepesi kidogo, sio nini? Sio nini? Wepesi, kwa sababu hata unapoanza kuwasimulia hata wanaume wenzako kwamba nimenyang'anya mke, Leo utaonekana yani unanyang'anywa mjini. Unajua hajapenda tu. Unajua hajafanya nini? Unajua hajafanya nini? Hebu sema mambo yetu sisi tunayamiliki katika ulimwengu wa kiroho. Sema tunamiliki kwa jina la Yesu Kristo hai. Sema hivyo visima vya maji. Sema vinatoa maji. Sema vinatoa maji. Sema vinatoa maji. Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo hai. Ndio maana kama kwa jambo la kuolewa nani usindani, yani sio jambo nani, ndio maana wengi tu unakuta wamenyang'anywa hata siku ya send off. Siku ya nini? Siku ya nini? Siku ya nani, siku ya send off. Nashangaa amepolwa mume, amepolwa nini? Amepolwa nini? Dada mmoja mpaka leo hata hataki hata masuala ya kuolewa. Masuala ya kufanya nini? Nani masuala ya kuolewa. Amepata nani? Mpata kijana vizuri, nani send off imeendelea, wamefanya ile send off, ile siku ya harusi, siku ya nini? Nani binti ameshatangulia na ukomboni na nini? Na binti ameshatangulia nani ameshatangulia. Siku moja anakuja na gari lake. Anakuja na nini? Ndio. Subiri, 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 subiri. Huyo jamaa amekuja kupatikana baada ya mwezi, anakuja kupatikana Dar es Salaam. Alafu anamuuliza hadi kama hajui hata hilo jambo, kama kwa kuna hilo jambo, yani kama anasema nini? Yaani kama yani watu wanajiuliza sema jambo la nani? Mbona mimi hata sikumbuki. Mbona hata nani? Hata nini? Sasa tujiulize huyo nani alikuwa katika hali gani? Alikuwa katika hali gani? Umekodi na gari, umekodi na nini? Umekodi na nini? Mpaka leo masuala ya kuolewa haya, hataki kusikia, hataki kusikia. Hataki kusikia. Kwa hiyo ndio maana nakwambia haya mambo yetu sisi sio ya mwili sana sana. Wewe ukibezi kwenye mambo ya mwili, ukawa unashughulika na mwili, utateseka sana. Utamsema huyo mume wako kwa kila mtu, kwa kila nini? Kwa kila nini? Na hautapata msaada, hautapata nini? Kwa sababu si umepewa wewe, si umepewa nini? Umepewa nini? Sasa inatakiwa uanze kuwa na power katika ulimwengu wa nini? Wa kiroho. Ina maana Yesu akasema mtu yoyote mwenye nguvu alindapo nyumba yake na vitu vyake viko nini?
Salama.
Viko nini?
Salama.
Salama. Lakini akija mtu mwenye nini? Kumshinda, anafanya nini?
Yeye.
Anachukua huyo mchumba wako anaondoka naye. Anafanya nini? Anafanya nini? Nasema nini? Anachukua hiyo nani wateja wako anaondoka nao. Anachukua hiyo biashara yako anafanya nini? Unaweza kusema mimi sitaki na biashara ya chakula. Sasa hamna hata wateja, sitaki kabisa, mimi sitaki. Mimi nafunga, mimi nafunga. Sio akili yako, sio nini?
Akili yako.
Ni mtu ndiye ameshafanya nini? Ameshaichukua. Wewe unasema unaacha kazi wakati huna kazi. Wewe unaona ile akili? Muulize mzee, wewe unaona ni sawa? Unaacha kazi wakati hauna nini? Lakini mtu mwenye akili anaacha kazi wakati ana kazi nyingine. Yaani tayari mlango mwingine umefunguka, ndipo anafanya nini? Wewe unafikiri Isaka pangekuwa mna mahali pa kwenda, unafikiri angetoka, zingepigwa kwanza. Anakwenda wapi sasa? Yaani mtu amekwambia toka, alafu una mahali pa kwenda, unafanya zingepigwa pale pale, hata kama yuko kwenye nchi ya ugeni zingepigwa pale pale, zingefanya nini? Bwana Yesu apewe sana. Bwana Yesu apewe sana. Hebu sema kuanzia leo ninakataa kuonewa katika ulimwengu wa kiroho. Sema ninafukua hivyo visima vyangu na chemichemi ya maji ya baraka inamiminika na nitakunywa mimi mwenyewe kwa jina la Yesu Kristo. Ndoto usisahau.
Ndoto.
Usifanye. Kwa hiyo unaweza kusema tu mimi nang'ang'ana tu, mimi nafanya nini, mimi nang'ang'ana. Mtakuja kuuana, mtakuja kufanya nini? Mtakuja kufanya nini? Ndio maana Isaka alipoambiwa toka, kwa sababu anajua ana ufunguo, ana Mungu wa baba yake na nini na nini, hakuwa na wasiwasi. Akaondoka, akaendelea kustawi.
Amen.
Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana.
Amen.
Na sasa Mungu amenipa madhabahu nyingine.
Amen.
Kazi inafanya nini?
Inaendelea.
Kazi inafanya nini? Kazi inaendelea. Pigie Mungu wako makofi. Sasa.
Kuna mwingine unauliza swali, anasema hivi, na maana hata leo ukiota nani, ukiota tena mtu amebeba utaacha? Anauliza tumjibu au tuache? Pigia Mungu, sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo hai. Sema tena tunafanikiwa kwa jina la Yesu. Sema Bwana hata maana sema atakupeleka utamtumikia Mungu mahali penye amani.
Amen.
Mahali penye nini?
Amani.
Mahali penye nini?
Amani.
Sema tutamtumikia Bwana mahali penye nini?
Amani.
Hata kupeleka tena mahali ambapo itakuwa ni shida. Kwani Isaka alipopelekwa pale, hata walivyokuwa wanamsumbua, walipokuwa wanamsumbua alikuwa anachimba kingine, anachimba nini? Maji yanatoka, anachimba kingine, maji yanatoka. Mungu tena akamtokea. Alipomtokea Isaka akajenga madhabahu. Alipojenga madhabahu ndio akawamaliza Wafilisti kabisa. Akawafanya nini? Pale ile madhabahu ilikuwa imejengwa. Hapa nilipofika nimeijenga mimi Kwa hiyo Wafilisti nimewamaliza kabisa.
mwenyewe. Amen.
Bwana Yesu sana. Hebu sema tumewamaliza, tumewamaliza. Sema tumewamaliza, tumewamaliza. Ndio maana Mungu popote atakapokupeleka, hakikisha kabisa ili uendelee kuwa salama pale, pata akili, jenga madhabahu haraka haraka. Jenga nini?
Madhabahu haraka haraka.
Jenga nini?
Madhabahu.
Kwa hiyo waking'ang'ana kukung'oa, hawataweza kukung'oa, wanang'oka wao. Wanang'oka nini? Wewe haupigani nao, lakini nguvu ya madhabahu inafanya nini? Inapigana nao. Lakini nataka nikwambie, usipojenga madhabahu, wanakujengea wao madhabahu, wanabeba na kiti, wakibeba na kiti, unaichukia kazi mwenyewe, unaichukia hayo maisha mwenyewe, unaanza kutamani kufa. Sema nakataa hiyo roho kwa jina la Yesu.
Hiyo roho kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Sema naikataa, naikataa kwa jina la Yesu. Sema nakataa, nakataa kwa jina la Yesu. Sema roho ya aina yoyote inayotaka kuning'oa kwenye chanzo cha baraka, kwenye chanzo cha mito ya maji, sema naiharibu hiyo nguvu, sema naipiga, sema naifyeka fyeka, sema naisambaratisha, sema niachie haraka, sema niachie haraka, sema achie maisha yangu kwa jina la Yesu. Sema ng'oki mtu hapa, sema ng'oki, sema sing'oki, sema sing'oki, sema sing'oki, sema sing'oki kwa jina la Yesu Kristo. Pigia Mungu wako makofi. Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema hayumbishwi mtu tena hapa. Sema hayumbishwi mtu tena hapa. Sema hayumbishwi mtu tena hapa. Sema tunafanikiwa. Sema tena tunafanikiwa. Sema tena tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo Isaka, hebu sema tena Isaka alipoisikia sauti ya Mungu akaenda kumjengea Bwana madhabahu. Alafu akachimba maji. Akachimba nini? Anasema Biblia inatuambia kile kisima hawakugombania tena.
Amen.
Hawakugombania nini?
Tena.
Hawakugombania nini?
Tena.
Na wewe jifunze kujenga madhabahu. Jifunze kujenga.
Madhabahu.
Kujenga nini? Itakupa na wewe usalama ya vitu vyako kuwa nini? Salama. Hakuna mkichaa atakayekuja kukunyang'anya mume, atakayekuja kukunyang'anya mke. Akifanya mchezo anakufa.
Amina.
Anafanya nini?
Anakufa.
Anafanya nini?
Anakufa.
Anafanya nini? Mbona unaongea kwa wasiwasi? Sema akifanya mchezo anakufa kwa sababu amemjengea Bwana madhabahu.
Mchezo anakufa kwa sababu amemjengea Bwana madhabahu.
Rudia tena.
Akifanya mchezo anakufa kwa sababu amemjengea Bwana madhabahu.
Ndio maana nataka nikwambie kwamba hizi sadaka na zile za kuziogopa sana. Unafanya? Yaani sio za kuzivamia vamia tu. Ndio maana hata kwenye ule msafara wote alichagua wale walao ndio washughulike na nini? Washughulike na nini? Mtu anaweza akawa na magonjwa na nini? Ana nini? Kwa hiyo analeta ile sadaka, analeta nini? Anakuleta nini? Ile nani, ile sadaka. Kama huna nguvu, kama huna nini?
Huna nguvu.
Huna nini? Yale magonjwa yanakufaa. Unafanya nini?
Anakuvaa.
Ndio maana leo kumekuwa na shida nyumba nyingi sana za watumishi wa Mungu. Sasa mbona na nani, mbona anafundisha na nini? Alafu mbona watoto wanakuwa na matatizo? Hizo sadaka hizo. Mbona nani? Mbona niambia mtoto wangu ni nani, mtoto wangu ni mzinzi kuna nini? Alafu anachukua ile sadaka naye kanayo kwenye nani, kwenye maombi sasa yeye ana hela anafanya nini? Au anaenda kuitafuna tu hata bila kuomba. Bila kufanya nini? Ile nguvu inakuaje?
Haikuacha.
Ah, mwezi hiyo nguvu inakuaje? Bwana Yesu sana. Ndio maana hata uka sadaka ikija hapa naiombea kwanza, alafu ndio nairuhusu itumike. Lakini ikiacha hivyo hivyo na kuanza kuleta madhara watu wengine. Bwana Yesu sana.
Amina.
Wewe hauwezi hebu hata kujifunza tu mwenyewe, hauwezi kuanza kujiuliza kwamba kwa nini mtumishi wa Mungu yeye ni kioo cha jamii alafu watoto wawe changamoto.
Yesu sana. Ogopa sana kitu kinachoitwa sadaka. Kitu kinaitwa nini?
Sadaka.
Kitu kinaitwa nini?
Sadaka.
Kitu kinachoitwa sadaka. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba kama hujapewa hiyo neema ya kupokea hivyo vitu, wewe ukajiingilia pale ukapokea, ndio maana unakuta watumishi wengi wanakuwa na matatizo, wanakuwa na nini? Anakuwa na nini?
Matatizo.
Unakuta mtumishi wa Mungu anakuambia kwamba ana kansa na nini? Ana nini? Unaweza sana. Watu hujasikia? Unakuta mtumishi wa Mungu uchumi wake unaharibika, unafanya Kwa nini pale wa nani, kwa nini Musa asipokee, kwa nini wengine asipokee?
Unaharibika.
Akachagua tu na akachagua kwamba mtu rasmi ambaye anazipokea zile, anazishughulikia, alafu ndio watu wanaanza kufanya nini? Wanakula sasa. Hebu sema tena sadaka.
Sadaka.
Hebu sema tena sadaka.
Sadaka.
Mwambie sadaka inaongea, sadaka inaweza kumtetea mtu, sadaka inaweza kumpigania mtu, inaweza kufanya nini?
Amen. Kupigania mtu.
Inaweza kufanya nini? Hebu sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Hebu sema tena kuanzia leo najifunza kumjengea Bwana madhabahu. Rudia tena.
Kuanzia leo najifunza kujengea Bwana madhabahu.
Rudia tena.
Kuanzia leo najifunza kujengea Bwana madhabahu.
Rudia tena.
Kuanzia leo najifunza kujengea Bwana madhabahu.
Rudia tena.
Kuanzia leo najifunza kujengea Bwana madhabahu.
Hebu sema tena tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Kuna bwana mmoja alikuwa na tabia moja. Alikuwa na nini? Alikuwa na tabia moja. Sadaka zikitolewa, sadaka zikifanya nini? Zikitolewa, anamfuata yule anahesabu hela, anamfuata kule. Anamwambia nilitoa 10,000, naomba unipe chenji yangu, nipe. Nipe nini?
Chenji yangu.
Chenji. Kwa hiyo na hivi akiangalia kweli kuna 10,000, kuna nini?
10,000.
Kuna 10,000. Kuna nini? Kuna 10,000. Basi anamhesabia, anafanya nini?
Kwenye kikapu
Anamrudishia, anafanya nini? Anafanya nini? Anamrudishia. Kwa hiyo akaenda akawa na mchezo, akaenda akawa na mchezo, ndio baadaye si yule mchungaji alishtuka nini? Sio alishtuka nini? Akasema kuanzia leo mtu kama unatoa sadaka uje umechange huko, umefanya nini? Umechange. Lakini baada kama ya miezi michache yule bwana alipita kwenye pigo, yani ni njaa, yani ya kisawasawa. Ni nini?
Njaa.
Ni nini? Yaani ni njaa, yani mpaka wanakosa hata mkate, wanakosa hata nini? Wanakosa nini? Sasa hamna mtu aliyeomba vibaya, hamna nini, amekula sadaka, akatokea mtu alikuwa anaomba uchumi wake ukae vizuri. Yeye akaivamia. Yeye akafanya nini? Yeye akafanya nini? Ikaleta laana kwenye familia, ikaleta laana nini? Kwa sababu jamani, si kila mmoja, yani kama unaleta sadaka kwenye madhabahu hapa alafu hujaisemea, kichwa chako itakuwa ina shida. Itakuwa na nini?
Ina shida.
Lakini mtu mwenye akili, hebu sema tena, mtu mwenye akili anabeba ile sadaka alafu anaisemea maneno.
Mtu mwenye akili
Anasemea
maneno.
Anasemea nini? Anasemea nini?
Maneno.
Sawa sawa na Mungu atakapoweza kufanya nini? Mwingine anaweza kawa nani, maisha yake ni ya taabu, anasema kwamba kwa kupitia hii sadaka ndio nimezika haya maisha ya taabu, ndio nimezika umaskini, ndio nimekataa umaskini, alafu anatoa ile sadaka, anatoa nini? Anatoa nini? Alafu wewe kichwa kichwa unaenda unafanya nini? Unaivamia. Unafanya nini? Alafu unaweza kununua mkate. Unaweza kununua nini? Unaweza kununua nini? Mnakula na familia, mnakula nini? Hujashughulikia. Kitu kinachotokea. Hebu sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Hebu sema tena Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Ninatangaza kuanzia leo, kuanzia leo, mizigo yote iliyojibebesha kwa kupitia sadaka.
Ninatangaza kuanzia leo. Kuanzia leo. Mizigo aina yoyote iliyojibebesha Kwa kupitia sadaka.
Sema nakataa kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema nakataa kwa jina la Yesu Kristo. Sema nakataa malaana. Sema nakataa mateso. Sema nayakataa kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Bwana Yesu sana.
Amina.
Kalenda. Kwa hiyo wako watu wanayepigana na wewe, nataka nikwambie kwamba na wewe usikubali kukata tamaa, endelea kupambana nao usiku na mchana, utawashinda kwa jina la Yesu Kristo. Alafu ndipo utaenda kunani, utaenda kumiliki vitu usivyovitaabikia wewe, lakini utavipata tu. Utafanya nini? Utavipata. Kuna mashamba mengine Mungu atakwenda kukumilikisha, anakwenda kukumilikisha kwa sababu umelicha jina lake. Kwa hiyo umsahau Mungu. Hebu sema kuanzia leo, sema nitamiliki kwa jina la Yesu Kristo hai. Wewe unajiuliza, unatoka hapo unaenda unafungua na nini? Unaenda kufungua biashara Kisongo, pale Kisongo pale.
Unaanza kupata wateja. Wale wateja wewe umewatafuta, umetoka nao huku, wanakufahamu. Lakini kule kule Mungu tayari ameshaandaa mazingira. Ndio kilichokuwa nakizungumzia Mungu. Unatoka hapa Moshi unaenda pale Moshi kwenda kuanzisha biashara, lakini pale pale tayari Mungu kuna watu ambao ameshawaandaa kwa ajili yako. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Uko hapa Arusha unafanya biashara na wewe ni Mpale au na wewe nimetoka nini, umetoka kule Singida, ni Mnyaturu kule, lakini umefika hapa unatawala, unaanza kumiliki, unaanza kufanya nini? Kwa nini wale watu umewatoa kule Singida? Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Kwa hiyo yani kila utakapokwenda pale kuna vitu vingine utavipata bila kuvitaabikia, lakini ile neema ambayo Mungu ameweka ndani yako inavuta. Hebu sema inavuta. Sema neema ya Mungu inavuta. Sema nastawi pale Dar es Salaam, nasitawi hapa Arusha. Usipoongea ni shauri yako wewe mwenyewe. Tunasitawi kwa jina la Yesu Kristo. Kuna vitu vingine sitavitaabikia, lakini vinakuja, vinakuja. Sema vinakuja, vinakuja. Sehemu yoyote nitakapoenda, sema baraka zitamiminika. Sitaonekana mimi bali Kristo aliye ndani yangu. Sema ataonekana, ataonekana. Sema ataonekana. Sema leo napokea ufahamu kwa jina la Yesu Kristo. Wewe utaenda pale Meru utatoka na maparachichi. Kwani ndio uliyalima? Eh? Bwana Yesu sana. Umeenda Dar es Salaam unalala nje. Usilala ndani. Pale si kuna mtu mwingine amejenga. Bwana Yesu sana. Sasa wewe ndio uchague ulipe kodi au usilipe kodi. Inategemea na ulichokibeba ndani. Bwana Yesu sana. Acha kuishi maisha ya wasiwasi. Maisha ya nini? Maisha ya nini? Maisha ya nini? Hii maisha ya wasiwasi. Yaani usiogope, si jambo la kuolewa, sio eti mpaka mtu labda atoke kule kwenu kule. Nataka nikwambie kwamba hapa hapa tu, huko nani ataamuliwa tu, tusema atakuja kama ndege, utashangaa ametua pale. Amefanya nini? Amefanya nini? Amefanya nini? Ametua. Bwana Yesu sana. Hebu sema tena hawatuwezi kwa jina la Yesu Kristo.
Hawatuwezi kwa jina la Yesu Hawatuwezi kwa jina la Yesu
Sema tena hawatuwezi kwa jina la Yesu Kristo. Sema una nini? Sema sikubali kukata tamaa.
Sikubali kukata tamaa.
Na hiyo najua nataka nikwambie wachawi hawakataki tamaa, hawakataki nini? Hawakataki nini? Hawakati nini? Hawakati tamaa. Lakini nataka kuambia kwamba sisi watoto wa Mungu yani tunasuasua. Ndio maana tunaonewa. Lakini mimi na sio mtu wa kuonewa. Sio mtu wa kufanya nini?
Kuonewa.
Unaenda kwenye biashara una wasiwasi. Unaenda ofisini unakuwa na wasiwasi. Yaani una akili ya kufikiria sana kunani kukosa wateja, kuto kuuza, sijui kufukuzwa kazi. Ndio vitu tunavyofikiria. Fikiria sana kuongeza wateja. Fikiria sana kunani kufanya kazi pale paka uamue kuacha wewe mwenyewe. Ukataa mambo ya wasiwasi. Nataka nikwambie kwamba hii madhabahu ikiongea haibahatishi bwana. Ikipiga imepiga, ikisema imebariki imebariki, ikisema imeinua imeinua. Maisha yako hayatakuwa hivyo kwa jina la Yesu Kristo. Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Sisi hatubahatishi. Alifanya nini? Yaani katika wewe ambaye uko hapa hutaki kuishi maisha ya wasiwasi. Ukiishi maisha ya wasiwasi ni shauri yako mwenyewe. Ni nini? Ni nini? Ndio nataka kwamba sisi vitu vyote vinatakiwa visujudu. Fanya nini? Ndio maana kama leo natoka ndani, natoka nini? Na nakuja kanisani, nakuja kanisani. Ndege akaja akaanguka miguuni kwangu, nani akafa pale. Alikuja lengo lake alikuwa asujudu, lakini akanogewa pale pale. Kwa sababu tuna Mungu, tuna nini? Tuna nini? Yaani sisi mahali popote ambapo tulipo, nataka nikwambie kwamba hakuna uchawi, hakuna uganga unaweza kutuweza sisi. Ndio maana akasema kwamba utakuwa na vitu tele usipovitaabikia, utakula, utakuwa na nini, mizabibu na mizeituni usioipanda wewe, lakini itakuwa mali yako. Nataka nikwambie utakuwa na visima usivyovichimba wewe, lakini maji unakunywa wewe kwa jina la Yesu Kristo. Sema kataa mtu kufukia kwa jina la Yesu. Sema leo anavifukua. Sema maji yanatoka kwa jina la Yesu Kristo. Sema yanatoka, yanatoka kwa jina la Yesu Kristo. Yaani mimi leo tutaki kuwa na wasiwasi habari ya mume, sio habari ya watoto. Sema watakuwa salama kwa jina la Yesu. Sema watakuwa salama. Sema Mungu nayemtumikia kule kule alipo watakamatwa, waje kwa kuchechemea, kwa kutembelea magoti, lakini lazima watakiri Yesu tunayemtumikia ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu kwa jina la Yesu Kristo. Haimaanishi leo haeleweki eleweki, au usikate tamaa, ataeleweka tu, atapiga goti tu kwa huyu Mungu wako. Sema itatokea kwa jina la Yesu Kristo. Usiishi maisha ya kuogopa. Jiamini.
Tembea kifua mbele. Hii nchi ni ya kwetu. Nchi ni ya nini?
Ya kwetu.
Nchi ni ya nini? Ni ya kwetu, ni ya kwetu. Nasikia tu kwamba si bandari inauzwa, sijui haiuzwi, lakini ninachojua kwa kwamba hii ni mali ambayo Mungu ametupa. Tunachojua kwa kwamba tutaimiliki sisi wa Tanzania kwa jina la Yesu Kristo. Tutaimiliki sisi, ni vya kwetu. Ni vya nini?
Vya kwetu.
Ni vya nini? Ni vya kwetu. Yaani nataka nikwambie kwamba yaani wewe na digrii zako kweli wewe utauzwa kweli?
Hapana. Hauzi mtu wako.
Bwana Yesu sana.
Amina.
Bwana Yesu sana.
Amen.
Eti wewe na hizo digrii kweli utauzwa? Bwana Yesu sana.
Amen.
Sisi nguvu yetu, ujanja wetu uko kwenye maombi.
Amen.
Usiwaze kimya. Anasema sasa ungepiga kelele, usiwe na nini? Usiwe na kimya, piga kelele, piga nini? Kelele, tumuombe mama yetu, tumuombe nini? Tumuombe nini? Nani kama mama bwana?
Hakuna.
Na wanasema anaupiga mwingi, anaupiga nini?
Anaupiga mwingi.
Mimi namwombea tu kwamba waendelee kupiga mwingi na asije akajipiga chenga mwenyewe tena. Unaweza kupiga mwingi afu ukajipiga chenga nini?
Mwenyewe.
Bwana Yesu sana.
Amen.
Wanasema mama ni jembe. Mama nini?
Mama ni jembe.
Mama nini?
Mama ni jembe.
Ni jembe lakini lisije likapiga jiwe tena likafanya nini? Bwana Yesu sana.
Amen.
Bwana Yesu sana. Nchi ni ya kwetu. Na wewe una sifa ya kujiita ni Tanzania. Na maana kama Mungu amekuweka hapa, amekuweka kwenye nani, hivi vitu vyote ni vya kwetu. Ni vya nini? Ni vya nini? Kwa hiyo tuna jukumu la kuvilinda wote. Wewe mimi na wewe utakuwa ni wajabu sana. Unamkuta mtu anakata mpira wa maji pale. Anakata nini?
Mpira wa maji.
Alafu usishughulike naye. Bwana Yesu sana.
Amina.
Unamwona na hujumu maji pale, wewe unaacha. Ufanye? Alafu unafika kule nyumbani, unasema maji hayatoki, maji hayatoki. Utakuwa na akili? Yaani itakiwa mkabili yule bwana vizuri kwamba kwa nini unakata maji? Maana atamtesa jirani yako, atakutesa wewe, atakutesa yule, atakutesa yule. Kwa hiyo inatakiwa kusimama imara. Hebu sema tena imara.
Imara.
Kuhakikisha kwamba Tanzania yetu, rais wetu, viongozi wetu wako salama, wanatoa maamuzi yaliyotoka kwa Mungu.
Amen.
Hebu sema tena yaliyotoka kwa Mungu. Hebu sema tena yaliyotoka kwa Mungu. Sema tena yaliyotoka kwa Mungu. Maana nataka nikwambie kwamba kuna madhara makubwa sana kuviuza vitu vinavyodumu. Kuna madhara makubwa. Kuna nini?
Madhara makubwa.
Kuna nini?
Madhara makubwa.
Kuna madhara makubwa sana kuuza vitu vinavyofanya nini? Nani mtu adumu. Afanye nini?
Adumu.
Adumu. Lakini hili liali zili linadumu.
Linadumu.
Linafanya nini?
Linadumu.
Linafanya na nini? Linadumu. Hebu sema tena linadumu.
Linadumu.
Hebu sema tena linadumu. Kwa hiyo mimi hapa tumepambana hapa, sisi tumenunua. Sisi tumenunua. Naweza kushangaa tukaondoka sisi 50%, wakabakia 50, wakaendelea kuwepo. Wakaendelea kufanya nini? Sasa kama sisi tumetengeneza mazingira mabaya, Mazingira nini?
Mabaya. Mabaya.
Na maana tutawaachia wale mateso.
Kweli kabisa.
Waachia nini?
Mateso.
Lakini leo hii hapa tunataka kulijenga kanisa likubwa, kanisa nini? Likubwa. Yaani sio kwa ajili yetu sisi wenyewe. Ni kwa ajili na wengine wanao kuja. Hebu sema tena wanaokuja. Hebu sema tena wanaokuja. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba kesho na kesho kutwa utashangaa mtoto wako au mjukuu wako anateleza tu kama vile amekaa kwenye kichuguu alafu akakalia mgomba hivi, anaseleka tu mpaka kule. Lakini kwa sababu tayari wewe umeshatengeneza njia. Kwa sababu babu yako hakutengeneza njia, hakujenga kanisa la aina yoyote. Ndio maana leo unajikunja hivi, unafanya nini? Pigia Mungu wako makofi, sema Mungu akunipa kunichagua mimi nijenge kanisa. Pigia Mungu wako makofi. Kwani babu angejenga ndio tuko tunapambana namna hii. Mimi babu wangu kujenga kanisa, kujenga nini?
Kanisa.
Hakujenga nini?
Kanisa.
Ndio maana tuachie nini? Huu ugumu leo tunapambana, leo tunapambana. Lakini hebu sema tunatoboa kwa jina la Yesu Kristo. Sema tunafanikiwa, tunafanikiwa kwa jina la Yesu. Sema tunafanikiwa, tunafanikiwa kwa jina la Yesu. Jipigie makofi, sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu. Sema asante kwa kunipa akili ya kujenga kanisa. Sema asante kwa kunipa akili ya kununua uwanja kwa ajili ya Yesu aabudiwe. Sema nafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Lakini kuna siri, yani ni mshukuru Mungu kwamba umependelewa. Yaani ni jambo la kumshukuru Mungu. Ndio maana nani Arauna alikuwa anataka ampe Daudi uwanja, anataka atoe na ng'ombe zote za sadaka. Daudi akakataa.
Daudi akafanya nini? Alipokataa akanunua lile eneo pale. Alipolinunua alafu akasema kwamba akataka kumjengea Bwana madhabahu. Mungu akamkatalia akasema wewe usijenge. Umemwaga damu nyingi sana. Atajenga mtoto wako. Wewe hata na babu yako naba naye alikuwa na nia hiyo hiyo, lakini aliloga sana watu. Akaambiwa acha kwanza. Ukaja wewe, ukaja nini? Ukaja wewe. Hebu sema na mimi niko tayari. Luka juu sema na mimi niko tayari. Luka juu sema na mimi niko tayari. Sema na mimi niko tayari. Najenga, najenga, najenga. Nasema najenga, najenga, najenga. Sema najenga, najenga, najenga. Sema najenga kwa damu ya Yesu Kristo. Na kila atakayekimbilia hapa awe na shida inayosema apone kwa jina la Yesu. Mahali hapa pawe makimbilio. Akija kilema, akija kipofu, akija ana kansa, akija ana malaria, apone mahali hapa. Akija analia, atoke ana kicheko kwa jina la Yesu. Piga Mungu wako makofi. Sema imekuwa hivyo kwa jina la Yesu Kristo. Sema imetokea. Sema tena imetokea. Sema imetokea. Sema tena imetokea. Sema imetokea, imetokea. Mwambie, mgeukie mwenzako, mwambie ni neema hii umepewa. Mwambie ni neema hii imepewa. Kwa hiyo hakikisha kwa nguvu zako zote unapambana, unamjengea Bwana madhabahu. Mpige Mungu wako makofi. Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema tunapiga hatua kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo jitume kama una akili nzuri kwa jina la Yesu Kristo. Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu sana. Hapo tukitafuta watu 20 ambao babu yake akwenda kwa mganga, wote wameenda kwa waganga. Tukitafuta watu ambao mababu zao hawakujizindika, hata uenda hata baba yako alijizindika. Alifanya nini? Alifanya nini? Ndio maana Mungu akawazuia. Akafanya nini? Akafanya nini? Ndio maana na wewe leo una Yesu, lakini ukipata kachangamoto kidogo tu unafikiria au ningeenda kwa mganga nini? Kawazo kanakuja kuja, akafanya nini? Naona kama wewe wanakataa. Muulize, hujaenda kwa mganga? Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Hebu sema najitenganisha na kila mateso, na kila laana, na kila mauti. Nimeikataa kwa jina la Yesu Kristo. Hebu malizia Isaya hapo tukamwombe Mungu. Isaya 12 mstari wa 3 mpaka wa 6. Isaya 12 tuanze mstari wa 3 mpaka wa 6. Soma.
Basi kwa furaha mtateka maji
Anasema basi kwa furaha mtateka maji katika visima vya wokovu,
katika visima vya wokovu, na katika siku hiyo mtasema,
na katika siku hiyo
mshukuruni Bwana,
mtasema mshukuruni Bwana, liitieni jina lake, yatangazeni matendo yake kati ya mataifa,
liitieni jina lake, atangazeni matendo yake kati ya mataifa, litajeni jina lake kuwa limetukuka.
litajeni jina lake kuwa limetukuka.
Mwimbieni Bwana kwa kuwa ametenda makuu,
Mwimbieni Bwana kwa kuwa ametenda makuu,
na yajulikane haya katika dunia yote.
na yajulikane haya katika dunia yote.
Paza sauti, piga kelele, wenyeji wa Sayuni.
Paza sauti, piga kelele wenyeji wa Sayuni, paza sauti yako. Sema kwa kuwa Bwana amefanya mambo makuu mahali hapa. Kwa kuwa Bwana tunaenda kutunyanyulia jengo hapa ambalo patakuwa makimbilio, ambapo watu watakutana na Mungu aliye hai. Hebu sema inatokea kwa jina la Yesu Kristo. Anasema tutateka nini? Hebu sema tutateka nini? Maji. Bwana Yesu sana. Hebu tusome wote, 1 2 3. Twende. Hiyo Isaya, tuanze mstari wa nani huo wa 3. 1 2 3. Soma.
Basi kwa furaha tutateka maji
Basi kwa furaha tutateka maji
katika visima vya wokovu.
katika visima vya wokovu. Ndio maana Yesu ni chemchemi ya maji kwa furaha. Hebu sema tena kwa furaha. Sema nateka maji, nateka maji. Sema nateka maji, nateka maji. Sema nateka maji, nateka maji. Kwa furaha kwenye visima vya wokovu. Bwana Yesu sana. Kutoka pale huna kiu, uko vizuri, uko nani, uko nani, uko nani, uko nani, uko vizuri kwa sababu kwa furaha umeteka maji kwenye visima vya nini? Vya wokovu. Baraka unakuwa nazo tele. Baraka unakuwa nazo nini?
Baraka unakuwa nazo nini? Tele. Kuanzia leo hebu sema ninakataa umasikini, ninakataa maroho ya tabu hayo. Sema leo ninateka maji kwa jina la Yesu. Hata kama ni jangwani, sema kisima kinatoa maji. Sema vinatoa maji, vinatoa maji. Sema hakuna utasa kwa jina la Yesu. Hakuna utasa, hakuna umasikini kwa jina la Yesu Kristo. Ninatamka leo tunajenga madhabahu kwenye hiyo kazi yako, kwenye hiyo ndoa yako, kwa yenye elimu ya watoto wako, tunajenga madhabahu kwa damu ya Yesu Kristo. Watoto wako wanafelifeli, kajenge madhabahu kwa jina la Yesu Kristo. Uone kama watoto watafeli. Unajenga madhabahu watoto waeleweki, wataeleweka tu kwa jina la Yesu Kristo. Ndipo utakapotoka kwa furaha. Leo umetoka kuteka maji kwenye visima vya wokovu. Sema nitatoka kwa furaha kwa jina la Yesu. Gonga watu wote wawili hapo. Sema natoka kwa furaha kwa jina la Yesu Kristo. Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema ninashinda kwa jina la Yesu Kristo. Sema furaha ya Mungu inakuja kwenye maisha yangu. Sema ninastawi kwa jina la Yesu Kristo. Sema Baba wa mbinguni, ninasema asante kwa uaminifu wako na kwa upendo wako wa ajabu. Mungu uliokuwa na Isaka, Mungu uliotembea na Isaka, hata walipomfukuza alitoka pale akamjua Mungu wa babake. Leo hii Bwana Yesu unaenda kutusaidia, uliosema imekwisha pale msalabani, leo tunatolewa kwenye jangwa, kwenye magonjwa, kwenye laana, kwenye mikosi, kwenye balaa, nimetolewa kwa jina la Yesu, na milango ya baraka ya mafanikio imemiminika, imemiminika. Leo natangaza popote pale nitakapoenda, nitakapotia mguu wangu, Mungu wa mbinguni hata niacha, hata niacha. Baraka za Mungu zinamiminika kwa jina la Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu, maana ni mwaminifu, maana ni mtetezi. Natamka mkono wa Mungu ukagugusa hapo hapo ulipo, ukapokea uzima, ukapokea baraka za Mungu zikamiminike kwa jina la Yesu. Hata kama umeonewa sana, lakini Mungu wa mbinguni aliyemtetea Isaka akakusaidia hata na wewe leo ukavuke kwa jina la Yesu. Aliyobeba kiti chako kazini, una wasiwasi kazini, umepewa hata barua ya onyo, lakini leo natamka mkono wa Mungu unapita pale, unarudishwa kazini, hicho kiti chako kinarudishwa, hiyo heshima yako inarudishwa kwa damu ya Yesu Kristo. Tunatangaza ukombozi, tunatangaza ushindi, tunatangaza kutetewa. Nimeondoa ukame, nimeondoa ukame. Aliyozima hizo chemchemi, aliyozima hizo chemchemi, leo tunazifukua, tunafukua kwa damu ya Yesu. Kama Isaka alivyofukua vile visima, na mimi leo natamka, nafukua kisima chako, nakifukua kisima chako, nafukua kisima chako. Mama, ukauze kwa jina la Yesu, usiache ile biashara, nenda kaifanye kwa jina la Yesu. Natamka mkono wa Bwana ukasafiri mataifa yote, Tanzania yote, Afrika Mashariki, mkono wa Bwana ukapite kule ukawasaidia kwa jina la Yesu. Angalia Bwana Yesu wanaotufuatilia kwa njia ya Facebook, kwa njia ya YouTube, kawaguse kule, kawaguse mfalme wa falme Bwana, wabariki kule kwenye kazi, wainue Bwana Yesu, wainue Bwana Yesu, bariki kazi za mikono yao. Natamka mfalme wa falme Bwana, kama Isaka alivyopanda kipimo kimoja akavuna vipimo 100, natamka na wewe Bwana wakavuna vipimo 100, wakavuna vipimo 100 kwa jina la Yesu. Angalia yule mama anateswa, anateswa, angalia yule baba anateswa, lakini leo naita huruma zako, naita huruma zako. Ni wakati mfalme wa falme Bwana wa kuwahurumia sasa watoto wako, wakawafanyia mambo makubwa. Ninafungua milango yao, nimeifungua Yesu, nimeifungua kwa damu ya Yesu. Ninatangaza baraka za Mungu zikawe pamoja nao. Naomba ukawashike mkono, naomba ukawatetee kwa jina la Yesu. Tumetangaza ushindi na ukombozi wa damu ya Yesu. Asante Bwana Yesu kwa kuwa wewe ni mwema na fadhili zako ni za milele na matendo yako yamekuwa makubwa. Tukiomba na kushukuru katika jina la Yesu Kristo hai. Amina. Usiwe kama ulivyo tena kwa jina la Yesu Kristo hai. Mungu akafanya jambo jipya kwenye maisha yako, heshima ikajitokeze kwa jina la Yesu. Wale waliokufukuzia mbali, wakati wako wa kwenda kwa kutafuta na kuja kupiga magoti mbele yako umefika kwa jina la Yesu Kristo. Sema umefika, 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 umefika. Sema napiga hatua mpya kwa jina la Yesu Kristo. Mungu wa mbinguni akubariki sana.